Mheshimiwa Tizeba amesema hayo baada ya kutembelea soko la kimataifa la samaki Feri, ikiwa ni maadhimisho ya siku ya mvuvi duniani, na kuongeza kuwa uvuvi wa kutumia mabomu umekuwa ukidhalilisha taifa, kwani nchi nyingi sasa hata zile za Afrika Mashariki hazifanyi uvuvi wa aina hiyo tena.
Sana kubwa kabisa, na hili linatutia fedheha kama nchi, limebaki ni huu uvuvi wa mabomu. Unajua tunazo nchi nyingi tu jirani ambazo zina bahari kama sisi, lakini husikii hadithi za watu kwenda kufanya milipuko baharini kupata samaki. Tumebaki Tanzania tunatia aibu. Lazima hili jambo tupambane nalo, tulikomeshe. Na tulikomeshe kweli. Na nyinyi vyombo vya habari mtusaidie kutangaza ubovu wa hizo mbinu za kunini. Fikiria watu, yani yule akipigwa bomu hata kukunjika hivi hawezi. Sasa afadhali huyo aliyekwisha pigwa bomu, wale ambao hawakamatwi kule ndani. Make bomu linapolengwa mahali halichagui vifaranga wakubwa nini, kila kitu pale kinaharibika na mazalia yenyewe.
Baadhi ya wavuvi waliokuwepo katika maadhimisho hayo wameelezea changamoto wanazokutana nazo, ikiwemo ukosefu wa vifaa vya kisasa vya uvuvi na hivyo kushindwa kuboresha uvuvi wao.
Hayo yani kusema ukweli, yani kama hivi tunavyoenda tunarudi, unaona hakuna tunachokipata cha maana, na vitendea kazi hatuna vya kuvulia.
Bado harakati zinaendelea, tuko tunafanya shughuli mbalimbali ikiwa pamoja na shughuli za patrol na kadhalika, lakini sisi kama asasi tuliona tuanzishe vikundi vya ulinzi shirikishi wa rasilimali za bahari na pwani kwa katika kila mtaa ambao wanaita Beach Management Unit BMUs. Kwa hiyo ile ilisaidia kidogo katika maeneo husika ya mitaa husika huko, lile swala kidogo likawa linapungua.
Awali waziri huyo alitembelea katika soko la kukaanga samaki na kuzungumza nao, huku akionyesha wasiwasi wake kuhusu ubora wa mafuta yanayotumika kukaangia kama kweli yanabadilishwa kwa wakati, ambapo mwenyekiti wa wakaanga samaki hao Bwana Ali Mbonde alisema wanajitahidi kuhakikisha wanayabadilisha.
Sio rahisi kwa sababu unapotumia, ndio maana baadhi kila mtu unamuona ana debe, yaani ile mafuta unayaepua unaweka mengine, unaepua yakipita muda, kuna watu wa maboti wanakuja wanachukua wanaenda kukarafutia maboti.
Nani anayefuatilia kuona kwamba mafuta yamebadilishwa?
Yule mwenye samaki wake.
Hapa nakaanga samaki, mtu analeta samaki wake, tunapatana bei, mimi namkaangia. Mimi langu jiko na mafuta.
Hili ni eneo la Bahari ya Hindi ufukweni hapa jijini Dar es Salaam, almaarufu kama Feri, sehemu ambapo wavuvi wengi wanaegesha vyombo vyao baada ya kutoka kuvua samaki. Lakini ukijaribu kuangalia eneo hili, ni eneo hilo ambalo kuna vifaa duni kabisa ambavyo vinatumiwa na wavuvi wa Tanzania. Hii ikiwa ni changamoto kubwa wanakabiliana nayo kutokana na kukosa vifaa vya kisasa ambavyo vinaweza kuwafanya waweze kwenda kuvua katika sehemu ambayo yenye kina kirefu zaidi, hatua ambayo inapelekea samaki wengi wanaotumika hapa nchini wanakuwa ni samaki kutoka nje ya nchi. Nikiripoti kutoka Feri jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.